There are times you forget about yourself. You allow his will to be done. Kuna muda lazima usahau mapenzi yako. Ni kweli unatamani kujenga nyumba, lakini vipi kuhusu mapenzi ya Mungu? Ni kweli unatamani kuwa na gari, vipi kuhusu mapenzi ya Mungu? Ni kweli unatamani kusoma uwe na degree nyingi, lakini vipi kuhusu mapenzi ya Mungu? So the moment unamwambia Mungu nina mapenzi yangu, lakini naamua kuachana nayo, alafu mapenzi yako wewe yatimizwe, hapo umemwabudu Mungu kwa kiwango cha juu kupitiliza. Why? Umejipa wewe kwake. Yaani umejichukua kama ulivyo wewe na umejimpa yeye, kwamba Mungu nitumie utakavyo. Mungu akionaga hivi ana kanuni moja anafanya. Mungu hakuachi uende. Mungu akiona umejitoa kiwango hicho kwamba Mungu, mimi Dennis kama unavyoona hivi, ningetamani niwe maisha yangu, nitamani niwe na lifestyle yangu, na mimi niwe na maisha yangu, leo naishi ninavyojisikia, na mimi ninaweza kwenda popote. Na ujana wangu huu, na mimi nisipitwe. Nikiona wadada warefu weupe wembamba, na mimi nijiingize huko, na mimi ni enjoy maisha, nikae kwenye viti virefu, na mimi ninywe pombe nijue inakuaje, si ndio? Na mimi nisafiri nikakae na watu huko. Lakini haya yote nimeamua kuachana nayo, nimeamua kukufuata wewe ili mapenzi yako yatimizwe kwenye maisha yangu. Hivi unadhani hiyo ni sadaka ndogo? Hiyo ni ibada kubwa. Na ndio maana hatufanyi tunavyotaka, tunafanya anavyotaka. Yesu aliposema Baba, mapenzi yako yatimizwe, si kama mimi nitakavyo, ila kama wewe. Hiyo ndio ibada kubwa, kwamba kuanzia sasa hivi nasahau kuhusu mimi, ni wewe tu kwenye maisha yangu. Na wewe ukifikia hiyo point ya kumwambia Mungu, maisha yangu haya mimi nakupa, yatumie utakavyo. Ni mshahara unataka, Ni muda wangu unataka, Ni elimu yangu unataka kuitumia, Kila kitu gani unataka kutoka kwangu nakupa. Mungu anasema umeamua kujidhili kiwango hicho. You have given yourself to me. Kwa Kiswahili tunasemaje? Umejipa wewe kwangu. You had all the ability to refuse to serve me. You had all the opportunity to do your own things. But beside all that, you decided to give yourself to me. Ulikuwa na namna ya kuishi maisha yako. Ulikuwa na namna ya kufanya utakavyo, kwenda utakako. Lakini imagine mimi kuanzia Jumatano, Alhamis, Ijumaa ni muda wangu na yeye. So wakati unabugia huku unakula, mimi Jumatano, Alhamis, Ijumaa kila wiki nikiwa nje ya Morogoro niko na yeye. Na sio niko na yeye masaa full time. So wakati unahangaika huko unapambana hiki na kile, mimi niko sehemu, Baba, usiponibadilishia maisha nilionayo nitakosa lugha ya kushuhudia watu kuhusu wewe. Kama nikiwa na maisha ya ajabu nitawaambia unaweza, utaniambia mbona hajakuwezesha wewe? Nadhani Mungu atanyamaza. That's why I call money through my words and money appears. Why? I have spent time